الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، وشفاء لصدورنا، وجلاء همومنا وغمومنا، وذهاب أحزاننا، وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على الله الذي يرضيك، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا, wakasema waliokufuru, la ta'tina saa, kiyama hakitotuilia. Qul, waambie Muhammad, bala, kwani, wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, la ta'tiyannakum, kitawailia nyinyi, alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharra, mjuzi wa mambo yaloghibu, hakighibu na yeye au hakiati kujulikana na yeye, mithqalu dharra, kitu ambacho ni kiasi ya uzito wa dharra. Dharra wanavyoni wa zamani wote walifasiri kwamba ni kiasi ya haba ndogo inaobebwa na chungu mdogo. Fi samawati, mbinguni, wala fil ardhi, wala ardhini, wala asghara min dhalika, wala kidogo kuliko hito, wala akbara, wala kikubwa, illa fi kitabi mubin, ila kiko kwenye kitabu ambacho kiko wazi. Kila kitu kimerekodiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya qul bala wa rabbi latatiyannakum alimul ghaibi, kuna qiraa mbili. Kuna kusoma alimul ghaibi, kuna na kusoma alimul ghaibi. Ima iwe ni nati ambayo imekatwa au ni mubtada wa habari ambayo imeondoshwa. Qul bala wa rabbi latatiyannakum huwa alimul ghaibi, au iwe ni sifa ya neno rabbi. Qul bala wa rabbi, alwawu lilqasam, wa rabbi muqsamun bihi walmuqsamu yakunu majruran wa alimul ghaibi sifatu lirabbi. Wengine hao wanasema hivyo, na ukisoma alimu, ukisoma alimi, maana haibadiliki. Aya hii qul bala wa rabbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awapie wanavyokanya kikanyusha kiyama kwamba kiyama hakitokuja. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul bala wa rabbi, sema kwani na apa kwa Mola wangu. Ina maana Mtume kaamrishwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ale yamini kinamna hivyo, na aya za kuamrishwa Mwenyezi Mungu kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awapie makafiri kwamba kiyama kitakuja, zinkuja aya tatu pekee ndani ya Qur'ani. Zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa ale kiapo kwamba kiyama kitakuja, kama alivyozungumza Ibn Kathiri katika tafsiri yake, Mungu amrahamu, asema aya moja ni iliyoko katika Surat Yunus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayastanbiunaka ahaqqun huwa, Wayastanbiunak ahaqqun huwa, wakutakeni habari wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba habari ya kiyama ni kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia Mtume, qul i wa rabbi, qul i wa rabbi. Hii ni harfu jawab, maana naam, wa rabbi, na apa kwa Mola wangu. Hii aya ya pili. Aya ya tatu katika Surat At-Taghabun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai makafiri kwamba hawatofufuliwa. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amwambia makafiri, qul wa rabbi latub'athunna, qul wa rabbi, sema na apa kwa Mola wangu. Aya ya tatu ni hii ambayo iko kwenye sura 7, ambaye vile vile aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama awambie bala wa rabbi latub'athunna. Ibn Kathir na Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti katika tafsiri yake Adwa al-Bayan wasema aya za kiaina hii zilizokuja kuombwa Mtume waapie katika Qur'ani mzima ni aya hizi tatu tu, hakuna aya nyingine ambayo aliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam waapie. Waqala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. La ta'tiyanna, zitakuja. Lam hapa yaunganishwa na jawabu ya qasam, jawabu ya kiapo. Bala wa rabbi la ta'tiyanna, itakuja kiyama. Maana kitakuja kiyama ni mbele, si sasa. Lakini tukiangalia, tukitembea katika Qur'ani, utakuta ndani ya Qur'ani kuna aya kadha wa kadha zinazoonyesha kiyama kwa uslubu wa fil madhi. Fil madhi ni temko la fili ambalo laonyesha jambo limesha kufanyizika. Si kiyama tu, hata malipo ya watu kulipwa hesabu siku ya kiyama, utakuta katika Qur'ani imekuja kwa fil madhi ambayo yaonyesha kwamba jambo lishafanyizika na yote ambayo yaliingiliwa na fili hizo mambo bado hayajafanyizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ata amrullahi fala tastajilu. Ata, neno ata kilugha ni temko ambalo huonyesha jambo lishafanyizika. Amrullahi iliyokuja katika aya hii makusudiwa ni kiyama. Itakuwa ata amrullah, kiyama kisha kuja, lakini sisi bado hatujakiona. Tuko wapi? Mbona tunazungumza leo? Kama tungekuwa kimekwisha kuwa hatungekuwa hapa msikitini. Jambo fala tastajilu, wacheni haraka. Mwenyezi Mungu asema fala tastajilu ni kwa sababu Makureshi walipoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba kiyama kitakuja, waliketi wakasema, sasa kiyama kitakuja, kila mmoja ajizatiti lile ambalo hufaa kufanywa afanye, ambalo halifai. Wakaketi wakangoja wakangoja, kisha wakaona kiyama hakikuja. Mbona hakijaja? Kwa iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar, iqtarabat as-saa, kimesogelea. Haya, kila mmoja ajizatiti, mara akijaja. Kwenye msafara huu wa shaka ya Makureshi kila siku kuuliza, mbona bado, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Ndio Mwenyezi Mungu kisha ambia ata amrullah fala tastajilu, msiwe na haja, kwani haraka kitakuja. Ndio na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema buithu wasaa hatain, nimetumilizwa mimi na kiyama kama hivi kiasi ya shubiri moja. Lakini sasa watu wanapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama asema buithu wasaa kahataini, waweza kuleta suala za kiuchokozi au suala za utovu adabu kwamba sasa basi shubiri hiyo toka aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo shubiri hiyo haimaliziki tu, tuenda kwenye shubiri tu. Haya maneno yamezungumzwa kilugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu ambayo ina istiara, ina na majazi. Kwenye Qur'ani ukisoma Soma katika Suratu Taha utakutambua fakana qaba qausain au adna. Qaba qausain, qaba qausain ni ibara huja katika lugha ya Kiarabu ya kuonyesha kitu kuweko karibu mno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema bu'ithtu wasaa kahataini, nimetumilizwa mimi na kiyama kama umbali wa vidole viwili wa shubiri moja, haina maana ya kwamba ni shubiri hii unaupimia, ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akuelezea kwamba yeye ameletwa na kiyama chikaribu sana, kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea tunapokwenda nkaribu kuliko tutakapotoka. Waweza ukatoka Lamu, kuna gari likakusumbua toka barabara ambayo ni mbaya, mashimo, balaa hivyo, ukaenda ukaingia katika simiti, ukasafiri ukasafiri mpaka ukifika Mavueni ukamwambia mtu sasa tuko Mombasa. Uko Mavueni au uko Mombasa wewe? Siku zote wanatumia hivyo, lakini anasema tuko Mavueni, tuko Mombasa, na wao uko Mavueni. Lengo la kumwambia mtu sasa tuko Mombasa, ina maana ya kwamba safari tuliotoka nyuma huko ni mbali sana. Hivi sasa sisi tuko karibu na Mombasa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuambia bu'ithu wasaa hatai, kwa kuwa kiama chiko karibu. Na alama ya kwamba kiama chiko karibu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa yeye ndiyo mwisho wa manabii, dini yake ndiyo khatimatul adyan. Wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio khatimatu wahyi samaa lil ardh. Kwa hiyo hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibrili hatoteremka tena na wahi baada ya kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kiko karibu, kisha maliza hisabu, ni kungoja saa kupiga firimbi ya mwisho, kila mtu aende zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuelezea kiyama anasema ataa amrullah, ataa amrullah, ishafika amri ya Mwenyezi Mungu, fala tastajilu, wacheni haraka. Kama kwamba wacheni fujo, jipangeni, chakula pakuliwa huko. Hivi sasa sinia utawekewa sinia, kwa sababu tukiwa tuna njaa ndipo mifano mara nyingi huja kula. Aya nyingine katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema iqtaraba linnasi hisabuhum. Iqtaraba, tabiri vile vile kwa fil madhi, ataa fil madhi, kuonyesha jambo ambalo lishafanyizika. Iqtaraba linnasi hisabuhum, vile vile fili imekuja madhi ya kuonyesha jambo ambalo limeshafanyizika. Katika Suratul Qamar vile vile Mwenyezi Mungu asema iqtarabatis saa wa inshaqqa al-qamar. Iqtarabatis saa, kiyama kisha kurubia. Sasa hizi aya kuonyesha kiyama kisha kuja, kimekurubia kimekurubia, kisha mwisho katika Suratul Nahl akwambia ataa amrullah, kisha kuja. Tabiri ya aina hii ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia wanufikha fi suri, wanufikha fi suri. Nufikha, wanavyuoni watasema ni fi'il madhi mabni lilmajhul. Haya watu hao wanasoma hao, wale ambao tuko nao ambao kidogo wamepitia kwenye nahau, Mwenyezi Mungu ambaye nufikha fi'il madhi, kwenye nahau sema ni fi'il madhi mabni lilmajhul, lakini tuachane na kwamba ni fi'il madhi mabni lilmajhul. Maana ya nufikha ni jambo lishafanyika. Ina maana aya yaonyesha ya kwamba parapanda lishaviviwa, Israfili ishapiga parapanda, nufikha. Fasaiqa man fi samaa, walioko mbinguni wote wakapotewa na fahamu au wakafa. Lakini sisi hatujasikia mpaka sasa, wala wale tulioambiwa kwamba fasaiqa man fi samawat bado hawajapotewa na fahamu. Jibrili uko hali ile ile, na Israfili uko hali ile ile, Mikaili uko hali ile ile, kila malaika uko hali ile ile. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia fasaika, tabiri ya neno ambalo lishafanyizika. Twende tena tuisogeze mbele, pengine hasa yaweza ikafahamika.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wanada ashabul jannati ashaban nar. Wanada, vile vile temko limekuja mambo, ina maana wanada ashabul jannati ashaban nar, wakawaita waliwako peponi kuwaita waliwako motoni. Aya hii imekuja vile vile wanada ashabu nari ashabal janna, waliwako motoni vile vile wakawaita walioko peponi, an afidhu alaina min alma, tupatieni na sisi maji, ambao vile vile yaonyesha kwamba ni tendo ambalo lishafanyika. Lakini walioko motoni bado mpaka sasa hawajautoa wito huo, wala walioko peponi bado hawajawaita walioko motoni, lakini Mwenyezi Mungu asema wanada wanada. Twende tena aya nyingine. Mwenyezi Mungu anapotuzungumzia hisabu ya siku ya Kiyama atuambia waufiyat kullu nafsi, waufiyat kullu nafsi. Wufiyat ndio fiili tunaitaka. Waufiyat kullu nafsin, ikapatiwa kila nafsi baada kwamba hesabu imemalizika. Wa peponi akapatiwa malipo yake kama mtu wa peponi, na wa motoni na yeye akapatiwa malipo yake kama mtu wa motoni, na hisabu bado mpaka sasa haijafanywa. Sasa hawa ambao ni wema wa peponi wapatiwe nini? Hisabu haijafanywa. Na hawa waovu wa motoni wapatiwe nini? Na hisabu bado haijafanywa. Lakini Mwenyezi Mungu akwamba nini? Waufia wa huwa a'lamu bima yaf'al. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara. Siqa alladhina kafaru, siqa fil madhi vile vile. Aya yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara, wakapelekwa walomuogopa Mwenyezi Mungu kwenye pepo vikundi vikundi. Si kwa mazumari bwana. Zumara si mazumari, zumara ni vikundi vikundi. So mkaja mkatatizishwa kwa mkatuambia kwamba peponi pia upigwe zumari, na ipigwe zumari, peponi mpepo, sheria pepo mbali, sheria peponi sio tuzungumza ulimwenguni. Wasiqa alladhina taqaw ila jahannama zumara, na wa motoni vile vile watachukuliwa vikundi vikundi. Lakini neno siqa laonyesha fil madhi, temko ambalo laonyesha jambo kwamba limekwisha kufanyizika. Sasa baada ya mzunguko wote huu mrefu ambao umekuja katika Qur'ani kutumiliwa kitu ambacho hakijafanyizika kwa temko la kitu ambacho kimefanyizika, lengo nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusudia nini? Baada ya safari ni tufike kwenye natija. Lengo huu ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madam ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo fulani litafanyizika, madam alikuwa waadi ni Mwenyezi Mungu, hakuna namna ya kubadilika, lazima itafanyizika kama vile alivyotaka. Ni kama wewe ukawa umeingia katika mashindano, kwa mfano, ukampata mmoja katika wasimamizi wa mashindano kama yale, zawadi ni milioni 150, ukapata ule umwamini ambaye hakwambii urongo, akwambia bwana aliye tengeza sanduku bwana, zile milioni 150,000 utachukua wewe kwa mambo yalivyokwenda, usiende kunisema hapo kanifedhehe. Hii yakini. Jana tulikuwa hapo ofisini na bosi, jina lako limeshatengwa mbali, milioni 550 ni yako. Wewe asubuhi utakuwa utafuta kiwanja cha kununua, taka kujenga, ameshapanga hapa, mitajenga jumba la ghorofa 17, chini nitakodisha maskini, nitawapatia maskini bure, juu wale wenye pesa zao.
Mbona watu watakwambia una wazimu wewe? Umeelewa? Si masuala kwamba nina wazimu, pesa ninazo bwana, hujazishika wasema pesa ninazo, ziko wapi? Lakini kutegemea kwamba yule aliyekwambia hasemi urongo na mambo yote hayajua, waonekana kwamba pesa umezishika. Mwenye kiama ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye aliyesema kwamba kiama kitakuja. Maadam kiama amesema Mwenyezi Mungu kitakuja, ina maana ya kwamba hii ni hakika, hakuna shaka. Kwa kuwa ni hakika, hakuna shaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameabiri kiama kwa fili hii madhi kama kukuonyesha kwamba ni kitu ambacho hakina shaka, ni kana kwamba kishapatikana japokuwa hakijapatikana. Mwenyezi Mungu akwambia ata amrullahi fala tastajilu, kwa sababu yeye Mwenyezi na mambo yote yako kwake. Ndiyo siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabiri kwa fili madhi. Na wanavyoni wa balagha wakwambia kuna majazi mursal ambao kuitumilia fil madhi kwa maana ya fil mudhari. Kwa hivyo ata amrullah ni sawa na kusema yati amrullah, lakini ata ina maana ya zaidi, kuonyesha tahaquq, kuhakikishika lile ambalo litakuwa. Kwa hivyo ukisema ata amrullah ni kana kwamba jambo lishafanyizika kulingana na ahadi aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kiama ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza katika aya nyingine ambayo watu watafautiana, Mwenyezi Mungu alikiita an-naba'ul azim, wa huwa naba'un azim. Haposema amma yatasaalun 'anil naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Waulizana nini? Waulizana habari kubwa ambao wao wenyewe kwenye habari kubwa hiyo watafautiana, wengine kitakuja, wengine hakiji. Kitakuja lini? Ama neno twaambiwa, twadanganywa. Wewe usiulize kitakuja lini, jitayarishe na yale ambayo yatakufaa siku ya Kiyama. Ndiyo mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja ulizwa na bwana mmoja kwamba mata saata ya Rasulullah, Mtume akamwambia ma a'adatta lah. Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiyama lini? Mtume badala ya kumjibu ni tarehe kadhaa au ni tarehe kadhaa, akamwambia wewe umekitayarishia nini kiyama? Umesali sana, umefunga sana, umefanya mema sana. Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia si dharura kujua kwamba kiyama kitakuja siku kadhaa au siku kadhaa. Dharura ni kwamba kiyama kikija kikukute uko sawa sawa, kila zuri lako umelirekebisha. Ndio muhimu, ndio walivyokueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kujua kiyama, sisi tunajua jumla, tunajua jumla kulingana na tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna saata atiyatun la raiba fiha. Ndilo kipimo tunavyojua kwamba kiyama kuwa kitakuja, tunayakini kitakuja kulingana na imani yetu. Mwenyezi Mungu anasema kitakuja, na sisi tunasema kitakuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wametuambia kwamba kiyama kitakuja, na sisi tuamini kitakuja. Siku twaijua jina ya siku katika kiyama, twajua kwamba kiyama kitakuja siku ya Juma, ni saa 6, ni saa 7, ni siku ya Juma ya 2800 au 2900. Haya hatuyajui. Kwa hivyo tuna mambo ambayo tunayajua kwenye kiyama, kuna na mambo hatuyajui katika kiyama. Na kiyama licha kujua mimi na wewe, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kiyama kitakuja lini. Ndipo alipokuja Jibril akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alislamu, nini Uislamu? Mtume akamjibu. Nini ihsani? Mtume akamjibu. Nini imani? Mtume akamjibu. Kisha akamuuliza Mtume habari ya kiyama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibrili, Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Mtume mwenyewe kakubali kwamba yeye ajua kama vile tunavyojua kwamba kiyama kitakuja, lakini sijui kitakuja mwaka gani. Kwa hivyo usijisumbue akili na wewe kutaka kwenda kujua kitakuja mwaka gani, utakwenda kupotea bure, utapoteza wakati, taibu makaratasi. Fasuila nabii sallallahu alaihi wasallam an amaratiha, Mtume akaulizwa alama za kiyama, na alipoulizwa alama za kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alama za kiyama ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo Muislamu yoyote aweza kujua alama za kiyama, lakini hawezi kuijua tarikhi ya kiyama kwamba itakuwa ni mwaka 3876. Hili laisa bimaqduri ayi khaliqin, wa inma hadha fi ilmi llahi tabaraka wa taala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye ujuzi wa kiyama. Wa yunazzilu al-ghaitha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye ujuzi wa kuteremka mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, ajua viliomo kwenye vizazi za kina mama. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi ambayo yajua kesho itafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hakuna nafsi ambayo yajua atakufa wapi. Hapa inna Allah indahu ilmu saa, watu tuliotangulia kuizungumzia kiyama nafikiri huwa yatosha, kwa kuwa hatuna uwezo sisi wa kujua kiyama. Ilmu saa inda Allah, ilmuha inda rabbi. Wa yunazzilu alghaitha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua mvua na wakati itakapokunyesha. Lakini hapa kuna utata kidogo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa mwanadamu ujuzi na mambo fulani wayajua. Mambo haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa atueleze kwamba anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake, kisha mbona kumetokea na wengine ambao si Mwenyezi Mungu wakajua? Mtu aweza akenda akachokora mpaka akankosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaikosea Qur'ani, akamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hatakuwa na akili ya kupima kila kitu kwa kipimo chake sahihi. Leo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha indahu ilmu saa, tunkubali habari ya kiyama hatujui, tunajua tu kwamba kitakuja lini lini, Allahu a'lam, kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalunaka anis saa ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Lakini wayunazzilu al-ghaith, matabiri twawasikia wakisema kwamba mwaka huu mvua itakuwa nyingi, mvua itakuwa kidogo. Twawasikia wakitangaza, na kutokea ikawa nyingi, kutokea ikawa kidogo. Twawasikia watabiri ya hali ya hewa wakisema kwamba kesho Malindi kutapatikana mvua ya manyunyu manyunyu wakati wa asubuhi, na ikatokea. Au kutakuwa kuna kiangazi kutoa kesho na kukawa vile vile. Sina maana basi hawa wamejua. Huku ni kujua sehemu ya kitu. Mwenyezi Mungu hakupinga kujua sehemu ya kitu, lakini wale ambao walituambia kwamba itanyesha mvua Malindi kesho asubuhi, kweli kujua kwamba ni mvua mpesi au ni mvua mzito, lakini kipimo cha mvua kwamba mvua hii yaweza kuleta makulima kiasi gani, itanufaisha makulima au haikunufaisha makulima, mpaka sasa hawajafikiria kiwango hichi.
Hawajui kipato cha mvua ya kiaina ile kitatokea wapi. Kwa hivyo wamejua sehemu katika mambo ambao yafungamana na ghaibu fulani, ndio wanaojua. Itabakia sasa mwanadamu ana kitu mahdud, mwanadamu ana ujuzi ambao si yakini, ana ujuzi ambao ni dhana, yaweza kuwa ni dhana karibu ya yakini. Yeye aweza kupanga. Mwanadamu aweza kupanga leo akamwambia kijaliwa insha Allah nitakwenda Mombasa, kabla hajaenda. Au hawezi, nitakwenda kununua mapeshen na mapea, kwa sababu watu Malindi wapenda sana mapeshen na mapea. Malindi hakuna. Mombasa yapatikana kwa shilingi kadhaa, mimi nitakuja kuuza kwa shilingi kadhaa, faida yangu nitapata kadhaa. Mpaka hapa fikra mwanadamu amefikiri. Asubuhi akiamka aweza kukimbilia basi akapanda akafikiria mpaka Mombasa. Amekwenda hakwenda, ni lile lile alilosema jana kwamba amekwenda. Kwa hivyo ujuzi fulani amekuwa nayo, aweza akaenda akapata kile alichotaka kukinunua na akakinunua, na gari ikifika Mavueni kapunduka, akafa yeye na mali yote akaharibika. Je, faida amepata? Ameweza kuidhaminia faida? Hakuweza kuidhaminia faida. Lakini mambo kadhaa anasema nitayafanya kijaliwa, ameweza kuyafanya. Kwa hivyo mwanadamu anao ujuzi wa dhana ambao si dhana ambao karibu yakini, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yakini. Twende tuufafanue zaidi mfano. Wa ya'lamu ma fil arham. Ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ajua kilichoko kwenye kizazi cha mwanamke. Na ukaenda hospitali utapimwa mwanamke yule, itajulikana kupitia ima mkojo au damu au kitu kingine kwamba huyu ana mimba. Lakini mimba hii iliyojulikana na daktari yule alompima mwanamke kama huu, ilijulikana baada ya matangamano ya mume na mke au kabla ya matangamano? Ilijulikana baada ya matangamano, kabla ya matangamano hawakujua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijua mimba ile ambayo imejulikana na mwanadamu baada ya matangamano. Mwenyezi Mungu amejua kabla ya matangamano. Mwanadamu katika vipimo hivi aweza akakwambia kwamba la, mimba iko sawa sawa, kizazi kiko sawa sawa, afya ya mzazi iko mzuri, kilitoko kwenye uzao chiko kizuri, lakini asiwe na haja kujitia wasiwasi. Ndivyo atakavyokujua mwanadamu. Lakini wasiwasi utakaotokea baada ya mimba kufika mwezi wa sita, yeye amepima kwenye mwezi wa kwanza, hawezi kujua mwanadamu tofauti itakayotokea baada ya mwezi wa sita. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna yakini. Aijua mimba hii ambayo ina wiki moja, ikipata mwezi wa tisia itatoka hichi kilichoko ndani kitafikia mbali, kifunza hichi, takufa hichi. Mwenyezi Mungu ajua hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizunguka kwenye ujuzi kamili. Mwanadamu hana ujuzi kamili wa kukijua kiumbe cha aina yoyote ambacho kimeghibu na yeye. Kwa hivyo tunalojua katika kiyama ni ashratu saa, ndizo tulizoelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashratu saa hiya alamatu saa, alama za kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama za kiyama moja baada ya moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumiminia sisi alama za kiyama moja baada ya moja. Mtume alipomwambia Jibril, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, aliyeulizwa si mjuzi zaidi kumshinda aliyeuliza. Sa'alahu an amaratiha, akamuuliza alama, akamwambia antalida al-amatu rabbataha, Ni wale watu wa chini kuwazaa mabwana zao. Kijakazi akamzaa muungwana, yeye mama kijakazi, kijana muungwana. Akwamba hii ni alama moja kwamba wa antara alhufata alurat ruaa asha yatatawaluna alaikum fi bunyan, na kuwaona wale watu ambao walikuwa hata viatu hawajui namna kuzivaa, leo wamekuwa ndio mabwana wataka kuhukumu ulimwengu. Hizi ni alama kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamweleza Jibril alaihi salam kwamba hizi ndizo katika alama za kiyama. Na ukichunguza katika ulimwengu utakuta alama za kiyama moja baada moja. La taqumu saa hatta yakuna as'ada an-nas fi dunya lukka bil lukka. Angalia hilo jina, usha mwenyewe jaza. Hatta yakuna as'ada an-nas fi dunya lukka bil lukka. Lukka bil lukka ni gani? Ni kuonyesha kwamba mambo yatakwenda yatabadilika. Mkiona kila jambo laenda kubadilika, basi jua kwamba tutasogelea karibu zaidi na kiyama tulichoelezewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya alama za kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea dhuhuru al-Masih alaihi salam, Isa kudhihiri mara nyingine, bila kutaja tofauti zilizoko katika nuzuli Isa. Muislamu ni makosa kuamini kwamba Isa aliuliwa, ni makosa. Hii ni itikadi ambayo si ya Kiislamu, ni itikadi ya Kinasara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama salabuhu wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu. Kwa hivyo kuamini kwamba Isa kauliwa ni itikadi ya kimakosa kwa Muislamu ambayo yaweza kumfikiria hadi ya kutoka katika Uislamu, awe ni kafiri mwanadamu kama ule, Muislamu kama ule, kwa kuamini kwamba Isa aliuliwa. Bal rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atuambia alimrufaisha Isa. Kwenye neno bal rafa'ahu Allahu ilaihi ndipo mahala ambapo wanavyoni wamekwenda kutofautiana kwamba bal rafa'ahu Allahu ilaihi, hal rafa'ahu Allahu ila samai hayyan, hal rafa'ahu Allahu ila samai maitan. Hapa ndipo mahala ambapo wanavyoni wametofautiana. Isa kutoka hapa ulimwenguni tunapoishi, alipotaka kuuliwa, Mwenyezi Mungu atuambia bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu alimrufaisha. Alimrufaisha akiwa ni hai au alitukua roho yake hapa ulimwenguni kisha akamrufaisha akawa ni mayit? Ambao ni suala, kila ukijibu suala moja itajichomoza suala nyingine. Ikiwa Isa alikufa hapa ulimwenguni, suala ni kwamba siku ile ile alitaka kuuliwa ndio alokufa au aliketi akafa baadaye? Ikiwa alikufa baadaye, Isa alikuwa kwa wapi? Alikuwa amejificha nyumbani au alikuwa akitembea? Ikiwa amejificha nyumbani au alikuwa akitembea, je, ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu baada ya kutaka kuuliwa Isa alikuwa akiufikisha au aliwachana na mambo ya kulingania? Itakuwa Isa basi angemakosana. Ikiwa Isa ametukuliwa kwa mwili na roho, je, hoko aliko sasa yuwala nini? Yuwasali, yuwatoa zaka, yuwaingia toni, yuwava mgonjwa? Astaghfirullah alazim. Yote yekadiri wao kwamba yaweza kuwa yalimtokea Musa, Isa alayhi salam, yote ni mpangilio uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kusema huko huko alipo, wewe watumia chakula kwa kufanywa na Mwenyezi Mungu, utumie chakula. Unapotumia chakula unaingia choni, haja kubwa na haja ndogo, kwa sababu ya chakula chako. Mwenyezi Mungu aweza kumfanya Isa asitumie chakula, kusiweko na udharura wa Isa kuingia choni.
Ukisema hivyo utakwamba basi sasa Isa sasa atakuwa amekuwa sawa na malaika. Malaika vile vile hawali hawangitoni, na Isa naye atakuwa sawa na malaika. Kimaisha yaweza kuwa sawa na malaika, lakini kimaumbile haiwezi kuwa sawa na malaika, kwa sababu malaika khuliqu min nurin, ama Isa faqad khuliqa min turabin au min mani. Tofauti iko pale pale, ni namna fulani. Uzair miaka 100 aliketi. Katika miaka 100 aloketi Uzair, ilikuwa hali Uzair alibadilika kama malaika. Na Yunus aliketi baharini kwenye tumbo la tewa, na alipoketi, je, Yunus alikuwa kila nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya Yunus alipokuwa ndani ya shimo la tumbo la tewa asiwe na maisha kama haya yangu ya kula na kunywa, aishi maisha mengine. Na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumbadilisha Isa akaishiisha maisha kingine, si maisha ya kimalaika, si maisha ya kibinadamu, lakini ni maisha ya kiisa akiweko huko. Rai ya kwamba Isa alirufaishwa kwa roho na mwili akiwa hai ina timu ya wanavyoni ambao waelezea hivyo, na rai ya kwamba Isa alikufa bila kuuliwa kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrufaisha, vile vile wako wanavyoni ambao waielezea rai hiyo. Kwa hivyo huku kuna wanavyoni na huku kuna wanavyoni. Sasa ni kule kuangalia lenye nguvu ni lipi, kwa sababu aya hapa haionyeshi wazi wazi namna alivyorufaishwa Isa. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru. Inni mutawaffika. Yeye ihtimali nyingine, inni mutawaffika. Neno inni mutawaffika lina tafsiri za aina mbili. Inni mutawaffika ay inni sauwaffika ajalaka min ghairi an usallita alayka man yaqtuluka. Inni mutawaffika, nitakutekelezea ajali yako bila kukusaliti na mtu ambaye atakuwa. Ina maana hapa sasa Isa ataishi atakavyokuishi, kisha Mwenyezi Mungu akitaka kuchukua mali yake mwenyewe aichukue. Wala inni mutawaffika. Mutawaffika ina maana kukitukua kitu kamili. Unapomwambia mtu Kiarabu ana wafaituka dainaka, ana wafaituka dainaka, ina maana nimekupatia deni yako kamili katika pesa unazonidai, haikubakia hata ndururu. Itakuwa basi maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia au kumkhutubu Isa inni mutawaffika, ina maana nitakutukua kamili wewe mzima, nitakunyanyua wewe mzima kamili kwa mwili wako na roho wako, nitakukabidhi. Warafiuka ilayha, kisha nitakuleta huko huko juu. Hii aya ni ufupi wa tatizo hili liko katika Isa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotubashiria ni kwamba Isa atadhihiri mara ya pili. Kudhihiri kwa Isa itakuwa ni moja katika alama za kiyama. Sisi leo tuamini hili. Masala ya kwamba je, kapandishwa vipi, atateremka vipi, atafanya nini, atafanya nini, hayo ni sharti tuwe tuko katika darasa special kumzungumza Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa innahu la'alamun lis-saa, ilmu lis-saa, kudhihiri kwa Isa. Vitabu vya athar vya tauhidi zinavyotueleza ni kwamba Isa atadhihiri, ataishi ulimwenguni kwa muda wa miaka 40. Isa ataoa, Isa atazaa. Tabiri imekuja kwa dhuhur na tabiri imekuja kwa nuzuli. Iliyopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume asema kaifa bikum Idha nazala ibnu Maryam wa imamukum minkum, kaifa bikum idha nazala ibnu Maryam wa imamukum minkum, hali itakuwa vipi mwana wa Maryam akiteremka? Kinachoteremka watotoka wapi? Kutoka juu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaifa bikum idha nazala ibnu Maryam wa imamukum minkum, na imamu wenu katika nyinyi. Mahdi itakuwa ndiye imam, si kama wanaosema wajirani zetu kwamba Muhammad aishafariki, Musa akali hai, kisha atakuja tena, itakuwa lazima Isa uko hai, atakuja tena, itakuwa mwandami. Isa atatufuata sisi, sisi tutamfuata Isa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kaifa bikum idha nazala ibn Maryam wa imamukum minkum. Kwa hivyo Isa atasali nyuma ya Mahdi, itakuwa Isa ni maamuma wa mmoja katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii alama nyingine ambayo alitajia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na imekuja katika Qur'an, wa innahu la ilmu lis-saa fala tamtarunna biha wa in min ahli alkitabi illa la yu'minunna bihi qabla mautihi. Ama Qur'an vile vile yatueleza. Na alama nyingine ni khuruji Yajuj wa Majuj, khuruji Yajuj wa Majuj. Baada ya alama hii kwa muda mfupi jua ndio libadilike, lianze kujichomoza huku kupotea huku, kwamba khuruji Yajuj wa Majuj. Katika Juj wa Majuj, namna iliyokuwa ikielezewa, ilielezewa mpaka zikawa hufikirika kana kwamba ni visa vya ngano za watu wa zamani, kwamba vitu vidogo vidogo vitatoka vimize misikiti, zimize sijui majumba, zimize ng'ombe, zimize mawe, zimize miti, zimize hicho, zimize hicho, mpaka tukafikiria saa nyingine kusema basi hizi ni kama vile visa za mazimu. Juj wa Majuj ni viumbe vitakuja, na wakija Juj wa Majuj hakika ufisadi wataleta, na toka mwanzo Juj wa Majuj ufisadi waliuleta. Si twasoma katika Suratul Kahf, inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ardh, wale watu waliokuwa wakiketi sehemu za karibu wakamweleza Dhulqarnain kwamba inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ardh falnaj'al lak kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwa aj'al baini wa bainakum sadda. Ni kwamba ni watu walikuwako, ni watu walikuwako, walikuwa ni wafisadi, walikuwa ni wafisadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku fulani amelala, mara akaamka akiwa amefadhaika, akawakusanya masahaba akawaambia, laqad futihat min radmi Yajuj wa Majuj kahatain, ngome ya Yajuj wa Majuj imefutahiwa kiasi hii. Mwanzo aliwaambia ubashirukum bisharri qad iqtaraba ajaluhu laqad futihat min radmi Yajuj wa Majuj kahatain. Mpaka hapa ni kwamba Juj wa Majuj wapo, walikuwako, sifa ya ufisadi ni sifa walikuwa nao. Wako wapi? Dhulqarnain aliwaambia fa'inuni biquwa, nipeni usaidizi wa nguvu, sitaki ijara, sitaki kibarua. Atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafain qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Qur'ani tueleza hivyo. Plani ya kujenga ukuta ikatolewa na Dhulqarnain, usaidizi ukatakiwa, vyuma vikaletwa, kukayayushwa vyuma, kisha kukayayushwa na shaba, kisha baada ya hapo ukajengwa ukuta baina ya watu walioshtakia na Juja wa Majuja, wakawa sasa famasta'u an yadhharuhu. Baada ya kujenga ukuta huu, Hawakuweza tena kupanda kupita upande wa pili. Wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza kuudhubua, kwa sababu ukuta unjengwa kwa chuma na shaba, ukitaka kukwea huwezi, ucheleza. Hawakuweza na kuupasua hawakuweza. Lakini suala mtu atakuja sasa kwa wapi ukuta huu paka utaketi mpaka leo? Jamaa, taratibu. Haya masala kama kule kuulizwa kwamba masema moto huko mpaka leo mbona tuone, na pepo huko mpaka leo mbona tuone? Sasa saa ngapi? Wapata saa ngapi sasa? Hatujaingia katika usiku. Lakini tutaingia. Mchana utakuwa kwa wapi? Usiku utakuwa kwa wapi? Unatoka wapi? Ule usiku utakao kuja ulikuwa kwa wapi? Mbona tuone? Huko usiku hakuna usiku. Hivi sasa uko wapi? Lakini utakuja utakuja. Kwa hivyo nasema uje, ni kwa nini usiku tumeuona baadaye? Ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaka usiku time fulani uonekane. Kisha tutauona na mchana, ni kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu ametaka mchana uonekane. Na pepo ambayo wewe huioni, moto ambao wewe huoni, utakuja siku uonekane. Yauma yubrazu aljannatu lilmuttaqina wa yubrazu an-naru lilkafirin. Siku Mwenyezi Mungu atakapodhihirisha atadhihirisha. Pepo iko na moto iko. Hii ndio imani inayofahamu Muislamu aamini. Na ikiwa Yajuja wa Majuja wako wapi? Ukuta huu toka kujengwa toka Dhul Qarnaini mpaka leo una miaka mingapi? Ni magofu mangapi ambayo hupatikana? Watu wakapiga hesabu wakasema la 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 la, ngome iliyopatikana mahala fulani, wataalamu wamesema kwamba una miaka 3000 sasa. Lakini kabla ya kugunduliwa mlikuwa mkiuona? Mlikuwa hamuoni. Sasa kuna ajabu gani ikawa na huu ukuta uliojengewa kina Juju wa Majuju umezama chini haujapatikana? Mimi katika mwaka 82 Iraq nimekwenda kuiona ngome ya Babylon ambayo imefukuliwa, imefika kiasi karibu kwa kiasi ya kiuno. Ukienda wewe utatembea sakafuni, ule upana wa ukuta unapima moja maki tu upana, wewe watembea juu kabisa, ambao hufukuliwa mpaka sasa haijajulikana kwamba ngome ile ilikuwa ya ghorofa moja, ni tabaka mbili. Mambo yaendelea kufukuliwa huko chini. Na ngome ya Babylon ambayo ilikuwako wakati wa sharia ya Hammurabi. Sharia ya Hammurabi ilikuwako wakati wa Mtume Ibrahim, kabla Mtume Ibrahim alayhi salam, kuonekana leo. Sasa kuna na ajabu gani na kwamba hii iko itajulikana baadaye, na nyinyi kwa uchokozi wenu ninyi mtaka kwenda kuwatoa mara pili waje watetese. Hata idha futihat yajuja wa majuja fa idha hum min kulli hadabin yansilun wa tarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a. Mwenyezi Mungu anatuambia. Sasa hawa wakijitokeza sasa itakuwa ni balaa wao na kundi la Waislamu litakalokuwako wakati ule. Kikosi cha kina Isa na kikosi cha Mahdi kitakuja kipambana na Yajuj wa Majuj. Riwaya kadha wa kadha yasema watakunywa maji mpaka wakaushe mito, matunda watamaliza, kila chakula itamalizika, kwa sababu wao ni wengi. Kisha watakwenda watazunguka Waislamu mahala pamoja. Kwa hiyo hawana njia kupigana na wao, hatuwezi na hatuna njia ya kukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aulete upepo mkali ambao upepo wa sumumu uje utukue roho za Yajuj wa Majuj, malizike wafe wote. Baada ya kufa ulimwengu mzima ushike harufu mbaya. Hadithi zatuambia kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatuma ndege wakubwa special waje watukuliwe mmoja baada mmoja wakati wa baharini. Ule uvundo ulioko Mwenyezi Mungu alete mvua usafike, Waislamu na wao watoke waishi kwa muda fulani.
Kisha ulimwengu uondoke usafike na kila ambaye ni mwema, kubakie watu waovu peke yao. Hawa watu waovu alaihim taqumu saa, kulingana na alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saa hatta la yakuna fi dunya man yaqulu la ilaha illa Allah. Kiama hakisimami mpaka ulimwengu usafike, hivi hakuna mtu asemaye la ilaha illa Allah. Wema watakavyokubakia, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu ataupeleka upepo mzuri. Upepo huu ndio utakwenda kutoa roho za waumini bila kusikia shida, kisha wabakie wale waovu. Wale waovu kiama kimalizike. Mungu atuhifadhi na kila yovu. Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Naam, katika maudhui imekwisha, maudhui imekwisha. Bismillah.
Kabla
Umra. Bismillah.
ombi langu ni kwa wale wanaotayarisha kikao kama hiki, kama hii wamepata, ima iwe waweze kufaidisha kwenye wengine. Mfano kama mimi kama naweza pita pia sasa kuzipata hiyo wanaweza kujinasa wawe pengine wana maktaba ili tuweze kuzipata sasa kupita kuwe kuna mahali maalum tunaweza kuzipata kwa manufaa yetu na manufaa ya wale ambao hawapo.
Ama kuhusu kikundi cha waliopanga hii darasa, nafikiri chairman wao hapo amefariki, aliyepanga Sheikh Abdullah Saleh Farisi. Kwa kunasa ile chanasa, nafikiri na wale wanaonasa hawana ubakhili, mtu akiwa atataka kaseti kutompatia. Kwa hivyo ukaenda kwa Ahmad Mbarak, pengine gharama zako ataka kaseti yako, atakwambia letea kaseti nikurekodie. Ndivyo bwana Ahmad au sivyo? Ni hivyo Barashi huyu bwana hajamaliza. Nafikiri bwana Rashid, kama ulivyokuchanguliza kusema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali tarawih, sio? Kwa hivyo asili ya sala imepatikana. Fahamu? Mtume alisali tarawih. Kwa hivyo itakuwa tumepata asili ya kusaliwa tarawih ilikuwako wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutafahamu kwamba kusaliwa tarawih basi si bida, kwa sababu alisali yeye Bwana Mtume. Wanaelewa? Umesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ilitokea akasali tarawih kwa jamaa, au sivyo? Lakini akawacha Mtume kwa sababu akuchelea, sio ikafaradhiwa. Itakuwa vile vile tumepata kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali tarawih kwa jamaa. Walipata? Ikiwa alisali Bwana Mtume tarawih kwa jamaa, je, itakuwa kusali tarawih jamaa ni bida na Mtume ameshakusali? Na kuuliza Rashid, si bida. Kwa hivi Saidina Umar akiwakusanya Waislamu wote kwa imamu mmoja kufanya kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali kwa imamu mmoja, Saidina Umar atakuwa ameleta bid'a au ameleta sunna ile ile Mtume Muhammad